Hii ndiyo barabara wakazi wa Rangwe katika jimbo la Homa Bay wamekuwa wakitumia kwa miaka sasa. Barabara hii imekuwa kizungumkuti kwa wakazi hawa, ikizingatiwa kuwa ndiyo barabara inayounganisha miji ya Homa Bay kupitia Asumbi, Nyamira na Rodi Kaponyi. Barabara hii inatumiwa na watu wengi ikiwemo zahanati na shule za Asumbi.
Our school is not accessible to many places. At times we have to leave our buses far from school. We cannot reach school. We have to leave them a distance away and then we walk to school. And most of our parents really complained about the condition of our roads. They were not able to reach the school early enough because the roads were not in good condition. Now our students also suffer so much during the opening day, particularly.
Wanafunzi wanalazimika kutembea katika matope haya haswa wakati wa mvua. Ikizingatiwa kuwa eneo hili linategemewa na kilimo, wenyeji wanalalamikia kutofika sokoni kwa bidhaa zao huku wakihesabu hasara na gharama ya kusafirisha bidhaa hizo.
Tunapata tabu kabisa, hatuwezi kupata soko. Tunaomba serikali kabisa kabisa tusaidie. Kama wabunge wetu, makansila hawezi, serikali isaidie ili tuweze kupata njia. Inakwama hata magari saa hii imekwama. Kila siku ikinyesha mvua gari inakwama. Watu hawezi kufika mahali pao.
Nauli wanayolipa sasa ni ya juu, kwani awali walikuwa wakilipa shilingi 150 lakini sasa ni 250. Ingawa waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda wanapata faida, pia wao huchukua muda mrefu kusafiri mbali na kugharamia kurekebisha pikipiki hizo zinapoharibika.
Sisi tuko na shida, hata tukibeba abiria tunaanguka hapa chini kama tumebeba, kama tuko na hii bodaboda. Hata gari haiwezi pita. Jana gari mengi walikwama hapa kwa njia.
Usafiri umekuwa mgumu. Hata sasa saa zingine inatubidi mahali ambapo mtu anaweza kupanda na shilingi 50 unapanda hata na shilingi 200 kwa sababu unatumia mafuta mingi. Hii barabara wakati wa kampeni ndo unapata serikali inaanza kidogo kidogo kutengeneza na wanawacha tena katikati, na hii kitu inatupatia shida sana.
Wakazi hawa sasa wanalaumu mbunge wao huku wakisema uchaguzi mkuu ujao watafanya uamuzi wa busara. Diana Rose, QTV.